Steve, kati hapa kumetokea misiba, wasanii wengi sana tumewapoteza, maskini ya Mungu. Hebu nitajie wasanii wawili ambao baada ya vifo vyao kiukweli ulistuka sana. Najua vyote vilikustua, lakini viwili ambavyo kiukweli vilikustua sana sana kutokana na hao watu, michango yao kwenye filamu ilivyo.
Hakuna kifo cha, nikisema wawili nitakuwa nakosea na ninachuma dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kila msanii ana pengo kwenye sanaa yake. Sasa nikisema kwamba mtu huyu na huyu, msanii yoyote aliyeondoka katika tasnia yetu ametuachia pengo kubwa sana, halitazibika. Kwa hiyo wote walioondoka, wakina Bibi Ambiliki kama unawakumbuka wakina Mzee Pwagu, umeshanielewa, wakina Mzee Kipala, wakina nani huyu alikuwa mfupi mfupi, alikuwa Kaole, wengi sana, wakina John Maganga, wakina Steven Charles Kanumba, wakina yes.
Yes. Twende. Twende, twende, twende. Twende mbele mbele. Hapo hapo kwa Steven Charles Kanumba. Hapo hapo, hebu kamatia gia shehe.
Enzi za uhai wa Steven Kanumba, Steve alikuwa msaliti. Nafikiri hicho kipengele choweka kusaliti, anasema afadhali uchanjwe na wembe. Steve alikuwa msaliti. Steve ndo alichonganisha Ray na Kanumba. Ray na Kanumba ni watu waliishi kama ndugu. Yaani sio kama wale walikuwa ndugu. Lakini Steve akaingia kati baada ya kuona kwamba Ray na Kanumba wakitoa movie inawika sana, wanalipwa vizuri, akaingilia kati. Akawa msaliti wao na kweli akafanikiwa la hilo na hilo. Wakati tumefika mwisho, tumekaa familia ya Ray na familia ya Steven Kanumba. Ray mwenyewe alikiri kwamba Steve ndo mchonganishi. Na Kanumba alikuwa ananiambia mama, Steve ni mchonganishi. Kwa hiyo Steve ni kawaida yake.
Mastori ya location.
Huyo ni mama wa marehemu Steven Charles Kanumba, mmoja wa waigizaji wakubwa sana wa filamu, na alikuja hapa location, na haya aliyazungumza wakati nazungumza naye hapa hapa location. Upande mmoja si mzuri kuzungumza, upande wa pili uko hapa. Ugomvi wa Steven Charles Kanumba na Ray Kigosi, wewe ulihusika vyovyote na kuwagombanisha ama bwana?
Kwanza kwa namna moja ama nyingine, yule ni mama anaongea kwa hisia zake. Ni mama ambaye amekuja hakuijua tasnia, amekuja kuijua tasnia baada ya Steven kufanyaje? Kufariki. Sijui umenielewa. Alafu mimi kwa umri wangu, kwa heshima niliyojijengea Tanzania hii, kubishana na mama ambaye naamini ni mama, nikimjibu hapa nitakuwa naonekana kama najibishana na mama na nitakuwa nimekosa adabu. Mimi nimezaliwa na mama, nimelelewa na mama.
Ndiyo.
Kama yeye ameyaona hayo mama na ameambiwa na Ray sijui na nani na mama, umeshanielewa, nitakuwa ni mpumbavu na mjinga na nitakuwa dodoki. Naomba niseme tu kitu kimoja, namuombea aujue ukweli. Ukweli haujui, maskini ya Mungu. Na
Inabidi sasa ukweli huo ufahamu hapa shehe.
nisikilize bwana wewe, haujue ukweli, umeshanielewa? Na namuombea asiendelee kulopoka lopoka, kwa sababu heshima ya Steven ni kubwa sana na itaendelea kuwepo kwa kila msanii. Namuombea mama yangu na namuombea sana aendelee kuongea hivyo hivyo, kwa sababu huwezi jua kuna njia za kutoka nyingi. Wakina Bin Nasi walikuja na njia zao, sijui wakina nani walikuja na njia zao, lakini namuombea mama yangu kwamba kwa hili tumwache Steven apumzike kwa amani.
Ulikuwa na shida yote na Steven Kanumba?
Sijawahi kuwa na shida na Steven Kanumba na nina mchango mkubwa kwa namna moja ama nyingine kwa Steven Charles Kanumba, lakini sitaki, nimekwambia sitaki kuliongea hili kwa sababu nikiliongelea hili nitafumua vitu vingi ambavyo nothing havitajenga.
Mara Steve, Watanzania walimsikiliza Mama Kanumba hapa
Walimsikiliza wao, mimi namkanusha na kanusha kwamba sina haja ya kubishana na mzazi.
kwamba
Yule ni mama kama mama yangu Lita. Kaongea kwa kuwa ameongea yeye. Nampenda sana, ni mama yangu na sitamuacha. Kesho na kesho kutwa tutakata naye kuni, tutaota naye moto pamoja.
mama huyu huyu.
Mimi Steve Nyerere kama angenipenda na kunisapoti ningeshangaa. Alikuwa patani na mwanangu enzi za uhai wake. Kwa hiyo mimi sioni ajabu saizi akiandika maneno ya ajabu nini na nini. Hiyo ni kawaida yake. Kanumba na mwaka wa 7 amekufa. Amefanya nini cha ajabu kuonyesha kwamba hata kama Kanumba hayupo mimi nimefanya hiki, wataona kwamba nimefanya au nimetoa move zaidi ya Kanumba au nimefanya nini. Kwa hiyo mimi Steve Nyerere kunikosoa, kunitukana, mimi naona ni kawaida. Kama aliweza kugombana na mwanangu, amekufa waelewani. Kwanza nilishangaa kujiona anajitokeza anavaa masuti nini, anabeba jeneza la mwanangu.
Mastori ya location.
Tuna kazi kubwa sana. Kazi iliyokuwepo ni kazi ya kuishi na mama zetu, kwa Kwa sababu umri wanaoenda ni umri ambao unahitaji busara sana kuishi nao. Kwa hiyo na mimi narudia tena, umri wanaoenda wazazi wetu ni umri ambao unahitaji busara sana kuishi nao. Mimi bado ni mama, mama afuti. Anaweza kawa amenizungumzia 500 mabaya, lakini kuna moja zuri kwangu mimi alishawahi kunifanyia mama Kanumba. Kwa hiyo mimi kwangu kwa mama bado anabaki kwa mama.
Kwenye issue ya Muna ilipotokea na Mama Kanumba, ulipost kwenye Instagram yako.
Nimekwambia hivi, nisikilize, tusitaki chokochoko ya kufumbua mambo mengi ambayo hayajengi na wala hainufaishi sanaa. Zaidi tutakachokifanya hii, tunaikandamiza sanaa yetu na haina tija kwenye sanaa yetu. Nataka kusema yule ni mama yangu kama ninavyomuona Rita wangu, atabaki kumheshimu, nitabaki kumtunzia heshima, na mimi nitaomba mama yangu huko alipo popote kule aendelee kuwaheshimu wasanii, kwa maana ndio tegemeo lake la kesho na kesho kutwa. Yeye ni mama wa Steven Charles Kanumba. Steven aliheshimika sana ndani ya Tanzania hii, na ile heshima tuihamishe basi kutoka kwa Steve tuipeleke kwa nani? Kwa mama.